Naibu Rais Rigathi Gachagua pamoja na mawakili wake wanatarajiwa kufika mbele ya Seneti Alhamisi hii kujibu mashtaka yanayomkabili baada ya kung'atuliwa mamlakani na bunge la kitaifa.
The Speaker shall inform the Speaker of the Senate of the resolution within 2 days.
Hatua hii imefikiwa baada ya bunge kupiga kura ya kutokuwa na imani naye.
And the Senate shall then investigate the matter in plenary on Wednesday the 16th and Thursday the 17th of October 2024.
Maseneta watasikiza kesi hiyo na kisha kupiga kura. Iwapo maseneta 23 au zaidi watapinga hoja hiyo, Gachagua atarejea kwa majukumu yake kama naibu wa rais.
Would it be in order to request that as per your direction, you increase even an extra day? Mr. Speaker, justice should not only be done, but should be seen to be done, Mr. Speaker.
I wish you'd allow that even if we get to Thursday and you have not gotten to debating, you can allow us to come on Friday, debate and vote.
Once we see the documentation and the list of witnesses, and it becomes obvious that we cannot conclude this matter within 2 days.
Hata hivyo, iwapo kura hiyo itaenda kinyume naye, basi atatimuliwa rasmi kutoka wadhifa huo.
When you are being impeached, by itself is a punishment. And if it is a punishment, you do not expect to enjoy the full benefits. Otherwise, it defeats the very purpose why that penalty, that sanction was being imposed on the person.
If the deputy president is impeached, it doesn't mean he automatically loses those benefits. He can still enjoy them. But if Parliament then passes a motion saying that you have been removed based on the criteria in this law and we don't want you to enjoy the benefits, then he will lose the benefits.
Endapo Gachagua atatimuliwa, rais atakuwa na muda wa siku 14 kuchagua naibu rais mpya. Nikiripotia runinga TAS, langu jina ni Kelvin Mwiti.